Hivi unalala una raha gani? Mange Kimambi ameachia bonge moja la story kumhusu DiamondPlatnumz, Zuchu pamoja na mchepuko wa DiamondPlatnumz. Anyway, kupitia app ya Mange Kimambi ameposti hii video ambayo inamuonesha Diamond akiwa na mwanadada ambaye anafahamika kama Rita, wakiwa katika mahaba mazito, wakiwa katika haba dodo, haba durufu. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu kama hizi, tazama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Sasa katika hii video inaonekana kuna kipande ambacho Diamond anamsifia Rita ambaye ni mwanamke wake kwamba ana chuchu tamu, ana manyonyo matamu na ana shepu kali. Aliyerekodi hii video ni Liza, yule producer ambaye katika nyimbo nyingi huwa sauti yake inaanza "Eyo Liza". Ni moja kati ya maproducer wa Wasafi ambaye pia amekuwa akifanya kazi na Diamond kwa muda mrefu. Amekuwa akitengeneza baadhi ya ngoma za Zuhura ama Zuchu na wasanii wengine wengi wa Wasafi. Yani iko hivi, wapambe wote wa Diamond wanamfahamu huyu dem, sio Ricardo Momo, sio Esma, sio nani, wote wanajua kwamba huyu dem ni dem wa DiamondPlatnumz. Rita na Diamond katika hii video inaonekana kuna sehemu ambapo wanakulana mate, wanakisi hivyo. Lakini pia Rita na Diamond kuna video ambayo inaonekana wakiwa chumbani wakiwa wanatafuta mtoto. Lakini pia katika hizi video kuna kipindi ambacho Rita na Diamond walikuwa wanatafuta mtoto. Hiyo ilikuwa ni Ramadhani ya mwaka jana. Diamond alimbadilisha dini huyu mtoto na akamwambia kwamba atamuoa. Katika hii video inapoonekana ilikuwa ni iftar, alikuwa anampeleka nyumbani kwa mtu ili waende kuenjoy maisha. Katika hii video ambayo unaiona pia kuna sehemu ambayo DiamondPlatnumz yupo yeye pamoja na huyu mwanamke wake kitandani kwake, sehemu ambayo huwa analala na king'ang'a ama Zuchu. Ndicho ambacho amekiandika kupitia peji yake ya Instagram. Lakini pia hii video ni ya mwaka jana mwishoni, na Rita alikuwa na mimba, ilikuwa ni mimba ya miezi 5, mtoto akafia tumboni, ila Diamond na Rita walikuwa wanatarajia kupata mtoto mwaka huu. Sasa nakuachia hii video uitizame, alafu hili ndilo bomu la Mange Kimambi ambalo amesema analiachia siku ya leo. Anyway, nakuachia uitizame hii video na usikilize jinsi ambavyo DiamondPlatnumz alikuwa anamsifia huyu mwanamke kwa uzuri wake na mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yanaendelea katika hii connection ambayo Mange Kimambi ameiachia. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media, usitoke, tufuatilie kila siku kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Siku njema iwe nawe. Kwa leo tuishie hapa, mimi ni kuage niseme tu bye bye, enjoy.
Naitwa Mrs. Nasib Abdul Juma. Naitwa.
Mtoto nalionaje hili? Mtoto zuri.
Hatari.
Mtoto lina shape.
Mm.
Mtoto hatari, watoto wanaishi huko hata kama nyinyi hamjui. Mtoto ana vichwa vidogo, shape shape, mtoto la mabe.
Naitwa Mrs. Nasib Abdul Juma. Naitwa.
Jamani, nasema hivi, kesho kama utakuwa haupo kwenye app au haupo kwenye subscription yangu ya hapa Instagram, jitundike, jitundike. Hey, maana ni mavideo na mapicha, hakuna cha kusema Mange, yani hakuna cha kukataa. Nyie. Alafu
Mtoto unalionaje hili? Mtoto zuri.
Hatari.
Mtoto lina shape.
Mm.
Mtoto hatari, watoto wanaishi huku watu kama nyinyi hamjui. Mtoto ana vichwa vidogo. Shape shape. Mtoto la mabe.
Naitwa Mrs. Nasib Abdul Juma. Naitwa.